26, 27.
Haya, sasa tunahesabu za Yunus.
1, 2, 3, 61, 62, 63, 64.
Hii mambo ya siasa, mambo ya chuki tuyawache. Yashakwisha. Kwa sababu mimi na wewe tunaweza kuwa tunatofautiana kimawazo, kimafikra, lakini tusiweke chuki. Sote ni jamii moja, sote ni memba moja wa Shela. Mahali ambapo kuna shida tunakuita, tunasaidiana, tuwe kama kitu kimoja, kama jamii moja. Hiyo ndo naomba katika uchaguzi huu. Kuna nafasi kama unaona wewe umefinywa, kuna uhuru wa kutumia sheria. Sisi kama fisheries hatuangalii siasa wala hatuangalii ukabila wala hatuangalii dini. Tunafuata BMU regulations. Kabla sijamaliza nitatoa nafasi kidogo, KWS wamekuja kwa heshima, tuwapatie nafasi na wao waongee kidogo, alafu tumpatie interim chair wetu ambao ame play role kubwa sana kuweka hii jamii pamoja. Jaza yake atapata kwa Mungu. Kwa sababu amejaribu sana kuleta watu pamoja. Kwa sababu kulikuwa ni moto, lakini amejaribu kama interim chairman, amejitolea, alikuwa na uwezo na yeye pia apiganie chairman. Na mimi sasa hii ingekuwa kama kuna mtu kumpendekeza awe chairman, itakuwa ni Abdurazak. Labda atakuwa the next chairman. Kwa sababu ametumia hikma, amekuwa na subra, na amestahimili sana kuweka hii jamii yetu iwe pamoja.
Kwa wale walioshindwa, sio mwisho wa maisha jamani, maisha yanaendelea. Waje katika meza ya mzunguko, na pia katika kisiasa kuna oversight committee ya mali kwingine, nasema walifanyaje wale, walifanya nini wale, si ndio? Ninyi nanyi nawaomba tu mkiulizwa maswali na wale ambao wameshindwa, wajibuni tu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa vitabu vyenu ambao mtakuwa mko navyo katika baadhi zenu, wao nao pia waridhie.
Langu ambalo nalizungumza kwamba uchaguzi ni siku moja, lakini BMU na sisi tuko siku zote na tunaishi pamoja kama jamii moja. Sasa wale waliopata tunawapongeza kwa sababu ni haki yao, tuwapongeze. Na wale waliokosa pia wasivunjike moyo wakasema kwamba sisi hatutaki tena mambo BMU sijui nini. Tunawahitajia kwa sababu kuna maoni yao pia sisi tunayahitaji.
Waalaikum. Nafikiri kulingana na wakati sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa tunapongeza kwa kamati ambayo ilikuwa imesimamia uchaguzi huyu. Pia vile vile ningependa kutoa shukrani kwa ndugu yangu Shikeli, tumeshikana na tumepimana nguvu na hatimaye wavuvi ndio wameamua. Kuvundika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hivyo namuomba ndugu yangu Shikeli tushikane, sisi umuhimu ni jamii yetu isonge mbele. Pili, nawahakikishia kwa wale wote walionipigia kura, kwanza nawapatia shukrani. Mimi ndiye chairman wa Shela BMU na tutafanya kazi sote kwa pamoja. Sitabagua wala sitachagua.
Kulingana na kura zilizopigwa miaka yote ya nyuma. Hii safari hii watu walijitokeza kwa wingi. Pia shukurani ziende kwao. Na vile vile natoa pongezi kwetu sote ambao tumeweza kufaulu katika kuendesha BMU yetu ya Shela. Kilichobaki ni sisi kuwajibika kwa ushirikiano mwema. Tushirikiane tuweze kusukuma jahazi hili mbele. Tusiposikana sisi wavuvi ndio watakapata nini? Kuumia.
Ilikuwa kama ni kuvunja majiwe na miamba. Nimefurahia sana, manake ulikuwa uchaguzi wa haki na huru.
Nimefurahi nimechaguliwa kama komiti na sisi sote hapa tumeshinda.
Ni furaha yangu kubwa sana, nimepata alama 105, mpinzani wangu amepata 45 pia. Sisi kama vijana hatulali tena, sisi na bahari, samaki ni biashara.
Nina furaha sana kwa siku ya leo kuchaguliwa committee member.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kuniamsha salama na kunipatia kama hiki, namshukuru Allah. Na jambo la pili pia nashukuru wenzangu walionipigia kura.
Nampongeza Fisheries waliofanya kazi hii kubwa, na vile vile namshukuru ndugu yangu, Mungu ampe umri tawil, Mungu amuhifadhi Bwana Abdurazak kwa bidii yake pia, kwa sababu amefanya bidii, amefanya juhudi kubwa sana. Kwa hayo machache, asanteni.
Tumefurahi sana kwa sapoti ya Madam Mansura, Mungu atambariki. Ingawa yeye hakupata nafasi, lakini ametupigania kama mama wenzake. Leo ametupigania sisi na sisi kesho tutampigania yeye Mansura.
Hapa Malindi Women in Fisheries tumechukua viti vitatu kwa mpijo. Wavuvi wamewatambua na wamewachagua. Hii ni furaha kubwa kwa chama chetu.